Karibuni sana katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe. Katika video ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika mahamri ya nazi. Kwa hivyo katika bakuli langu niko na unga vikombe 4, ambapo nitaweka kama tundu katikati hivi. Alafu nitaweka sukari, ambapo nitaweka sukari nusu kikombe. Nitaweka iliki nusu kijiko kama hivyo. Nitaweka na hamira, ambapo hamira mimi nitatumia vijiko 2 kwa sababu na ningependelea mahamri yangu yaumuke kwa haraka. Lakini kama utaweka mahamri yako kiasi, utaweka hamira kijiko kimoja. Alafu nitaweka mafuta kiasi kama hivyo, na nitaweka nazi, na mimi nazi niko na nazi glasi 2, ambapo utakama tui zito peke yake glasi zote 2, na tutaangalia kama tutatumia nazi zote 2 ama yani utaangalia kiasi cha unga wako. Kwa hivyo hapo nitaanza kukoroga ili sukari ikorogeke vizuri. Kwa hivyo utachanganya sukari pamoja na tui zito na ile hamira na iliki, utakoroga vizuri. Alafu baada ya hapo utaangalia kiasi huku ukiongeza tui lako, tui la nazi. Utaendelea kukoroga mchanganyiko wako vizuri. Utaendelea kuongeza nazi yako kama hivyo huku ukiangalia kiasi. Na baada ya hapo utaanza kuchanganya unga kidogo kidogo. Ukishaanza kuhisi kwamba sukari hauhisi tena mkononi, yani ikishakorogeka vizuri, utachanganya unga wako kama hivyo. Utaongeza nazi yako, na mimi hapo sitotumia glasi zote 2 kwa sababu nimeona itakuwa nyingi kiasi. Kwa hivyo nimeweka kidogo kidogo mpaka nikaona kiasi nitakachotumia. Kwa hivyo sikuweka glasi zote 2 za tui. Nitaendelea kuukanda unga wangu. Utaukanda unga wako kwa vizuri. Hakikisha unaukanda unga wako mpaka ukandike vizuri. Usifanye mavumbo, yani ukandike uwe kama hivyo. Alafu nitaandaa sahani yangu kwa kando, chombo changu ambapo nitaweka madonge baada ya kuyakata, ambapo nitaipaka unga. Kisha nitaanza kufanya madonge yangu, na madonge yangu nitafanya madonge ya kiasi, yani sitofanya makubwa sana ama madogo sana, lakini utaangalia pia mapendeleo yako unavyopenda. Alafu utachovya madonge yako katika unga kama hivyo. Baada ya hapo ndo utayapanga katika chombo chako ulichokiandaa, ulichokipaka unga, ili madonge yashishike na hicho chombo, ndo tukapaka unga chini. Utaendelea kufanya madonge yako unga uliobakia. Utaendelea kufanya kama hivyo mpaka madonge yako yote yawe tayari kama hivyo. Alafu utayaacha yaumuke kwa muda.
Utafinika vizuri yapate kuumuka, na baada ya muda madonge yako yako kama hivyo yashaumuka vizuri, tayari kwa kupikwa. Utaanza kusukuma madonge yako, na hakikisha husukumi mpaka unga ukawa mwembamba sana, unausukuma kiasi, kwa sababu ukiusukuma sana mahamri alafu yatakuwa kama papuri vile. Kwa hivyo unausukuma kiasi. Utausukuma vizuri madonge yako kama hivyo, alafu utayakata. Mimi napendelea kukata pembe nne, pande nne yani, lakini unaweza kama madonge yako ni madogo ukakata pande mbili kama hivi, akawa kama design ya mwezi, lakini pande nne mimi ndo naonelea ni bora zaidi kama hivyo. Baada ya hapo utabandika mafuta yako motoni, na mafuta yakishashika moto utaweka mahamri yako. Na hakikisha yanashika rangi vizuri kabla hujayageuza. Na baada ya hapo utageuza mahamri yako. Yakishashika rangi upande mmoja utageuza upande wa pili ili rangi ishike pande zote mbili na yapate kuiva pia. Mimi napendelea rangi iwe kama hivyo, lakini pia unaweza ukayaacha mpaka yawe mekundu zaidi kulingana na mapendeleo yako mwenyewe. Na kishashika rangi pande zote mbili kama hivyo, utayatoa katika karai lako. Na baada ya hapo mahamri yetu yako tayari. Unaweza kula kwa mbaazi ama chai ama mapendeleo yoyote unayotaka, unayopenda. Tafadhali kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na pia kunifollow katika Instagram page yangu Mapishi na Sharifa. Asanteni.